Sasa hivi huu mswada wa sheria unaenda tu kutengeneza sheria. Hauendi kutengeneza vitita kwamba package. Sasa hivi tunaenda kutengeneza tu sheria ya kwamba kila mwananchi anatakiwa awe na bima ya afya. Na hii bima ya afya tunayotaka sisi sio ya kwenda kufunga watu kwamba wewe sasa hivi huna bima ya afya tunakufunga au tunakukamata. Ni sheria ambayo tunaenda kumuelewesha kwanza mwananchi, anaielewa, halafu yeye mwenyewe aweze kuona kwamba kuna ulazima, anatakiwa, ana wajibu wa kuwa na bima ya afya ili kulinda afya yake na kulinda uhai wake. Sasa baada ya hii sheria kuwa imetungwa na ikapitishwa, kitakachokuwa kinafuata sasa, mifuko yetu ya bima ya afya ya binafsi na isipokuwa ya binafsi ambayo itakuwa inaratibiwa au inakuwa regulated na TIRA. TIRA ni mamlaka ambayo inaratibu bima zote. Sasa mwanzoni haikuwa na kipengele cha kuratibu mifuko ya bima ya afya. Ilikuwa inaratibu mifuko mingine ya bima, mfano ya magari na mingine. Kwenye hii sheria TIRA inaenda kupewa jukumu la kuratibu pia hiyo mifuko. Sasa hizi sasa bima hii mifuko yetu including NHIF na zingine za binafsi zitaenda sasa kuja na package ambayo tayari sasa kutakuwa na minimum kwanza package ambayo sisi tumeita standard package, kwa sababu haitakuwa kwamba ni minimum, itakuwa imekava vitu vya msingi vya huduma ambavyo mwananchi anatakiwa vipate kuanzia ngazi ya zahanati mpaka hospitali ya taifa. Sasa hiyo ni haki ya kila mtu, lazima apate kwenye mfuko wowote. Lakini kama mtu atahitaji kwenda nchi za nje kutibiwa, kutakuwa pia na special package ya ziada ambayo sasa itakuwa ni special kwa watu ambao watakuwa wanahitaji kupata hizo huduma za kwenda nje. Lakini ya msingi ambao wananchi wengi wanahitaji, ambao Watanzania wengi ndio wanahitaji zaidi ya asilimia 95, wataweza kuipata kwa kupata huduma zote kuanzia ngazi ya zahanati mpaka ngazi ya taifa. Lakini kilazimika kwenda nje pia kutakuwa sasa na kitita maalum pia kwa ajili ya watu wa namna hiyo. Utaratibu utakaotumika kupata hizi huduma, kama nilivyosema kwamba sheria hii inaenda kumuomba kila mwananchi aweze kuwa na bima ya afya. Sasa utaratibu kama ambao tumewasilisha katika mawasilisho pale, kwanza kuna watumishi wa sekta ambao ni kama sisi ambao tumeajiriwa kwenye serikali. Wale wanakuwa wanachangia kupitia mishahara yao kama tunavyofanya sasa hivi, hautabadilika. Sisi kama wizara na kama serikali kwa ujumla tumeona ni vyema tutumie sasa nafasi hii ijayo kuwaelimisha wananchi nini kilichomo kwenye hiyo sheria ya bima ya afya kwa wote. Sheria hii inaenda kuwakomboa wananchi. Sheria hii ya bima ya afya inaenda kuhakikisha kwamba kila mwananchi Mtanzania anakuwa na bima ya afya. Kwa sasa hivi tuna takriban asilimia 15 tu ya Watanzania ambao wana bima za afya mbalimbali. Sasa inawaacha asilimia 85 ya Watanzania kutokuwa na uhakika wa kutibiwa pale wanapokuwa wameugua. Sasa sisi kama serikali moja ambayo ina wajibu wa kuhakikisha kwamba wananchi wake wanakuwa na haki ya kuishi, na ili uwe na haki ya kuishi lazima uwe na afya. Tumeona sasa ni vyema sheria hii iweze kwanza kueleweka kwa wananchi, iweze kueleweka kwa wafanyakazi, iweze kueleweka kwa makundi mbalimbali yaliyopo nchini, ili sasa wananchi wakishaielewa, itakapokuwa inarudi tena bungeni mwezi ujao wa mwezi wa 11, waweze kuwa na uelewa mkubwa nini mazuri au nini ambacho kinatarajiwa baada ya sheria ya bima kupitishwa. Lakini hapa sasa hawa wakurugenzi wa taasisi ambao tumekuwa nao hapa ni mwanzo sasa, au ambao tunaendelea sasa kukutana makundi mbalimbali kuwapa hii elimu, kwa sababu hii swala la sheria ya bima ya afya ni vizuri likaeleweka vizuri kwa wananchi, kwa sababu kila mmoja tungependa awe na bima ya afya. Sasa mtu ili aweze kujiunga na hii bima ya afya ni lazima aweze kuielewa nini kilichomo. Kwa hapa tunaelimishana, na wakisha own hawa wamiliki wa taasisi au wakurugenzi wa taasisi wakaelimishe wenzao. Kwa hiyo tunapanda mbegu ya kwenda kuelimishana. Watoke hapa wakaelimishe watumishi wao ndani ya taasisi, lakini pia wakaelimishe wagonjwa ambao hawajajiunga, lakini pia wakaelimishe makundi mbalimbali ya wananchi. Na hapa tunamaanisha makundi ambayo yako katika sekta isiyokuwa rasmi, mfano wakulima, wafugaji, wafanyabiashara, machinga, wavuvi, mamantilie, aweze kwenda kuelimishwa na kupitia wataalamu wetu. Lakini vile vile wanahabari na kila mmoja mwananchi aweze kwenda Pewa hii elimu ya hii sheria ya bima kwamba ina kitu gani ndani yake, mwananchi ajiandae nini kama itapitishwa, na wananchi watarajie nini kama hii sheria itapitishwa. Hili ndio lengo kubwa la kikao cha leo.